Mimi nilikuwa namba 4. Huyu namba 3. Sijaongea.
Kanga watu wataenda
Wacha niongee dakika kidogo niende. Mimi nataka niseme hivi. Hii mambo ya wasanii, mimi nataka kuongelea leo wasanii. Wasanii ndio mimi naongelea, siongelei siasa. Juu siasa ya Kenya imekuwa ya ukora. Na ukora imeanzishwa na Ruto. Baada anatenga, ajielewe ako wapi. Unajua Ruto ajui kama ako kwa ofisi. Yeye alizoea kutembea kwa magari. Sasa baada ya na hiyo spirit, wanamwambia kaa kwa ofisi. Leo ametoka Western, amechukua ndege, ameenda. Atakuwa anarudi, anaenda Meru. Akitoka Meru, Western. Mimi nataka niambie Deno hapa, alikuwa Azimio na baada anavaa nguo za Azimio Hii ni Azimio hii.
kabisa, hata hiyo Hata tungerarua Hiyo ni
hii nguo ni Azimio. Hii ni Azimio hii.
Hiyo ni Azimio hiyo.
Hii nguo ni Azimio. So mimi nataka niseme hivi kwa sababu mambo yetu ya Kenya, uchumi imekuwa mbaya na tuko na rais ambaye hajielewi. Ati sisi watu Azimio tukiongea tunawekwa kwa Subaru, UDA wakiongea wako safe. Sisi tumekubali kwenda kwa hizo Subaru kwa sababu hiyo Subaru imetengenezwa juu yangu. Walijua Okanga atakuwa ndio wakatengeneza hiyo Subaru. Walijua Okanga atakuwa ndio huyo DCI ameenda akasomea hiyo kazi ya DCI, akuja ashike Okanga apate promotion. Na ma DCI wale wote wamefaulu kunishika leo hii wako promoted. Naomba wengine wakuje tena wanishike wapate promotion, kwa sababu William Samoei Ruto anaambianga wale watu, ukishika ukifaulu tu kuleta Okanga Kiambu, promotion, mshahara imepanda. Kwa hiyo mimi nataka niambie Ruto, wewe bado haujielewi kama uko bado unapiga kampeni ama umechaguliwa kuwa kwa ofisi. Kama Ruto angekuwa muungwana, angekaa kwa ofisi, tujue kweli pesa hakuna, lakini huyu jamaa ako kwa ofisi. Ruto anasema hakuna pesa na anatumia ndege kutravel. Hakuna pesa na anatembea. Hakuna pesa na wanapora. Hakuna pesa na ana kampeni. Hapo nimetoka. Mimi nataka niongelee mambo ya wasanii hapa Kenya, wenye ndugu yangu Oria amesema, na amesema ya kwamba 2027 yeye atanifadhili, na Oria akisema amesema. Mimi nataka kwanza nikushukuru Oria.
Kiswahili za jaba.
Nani? Uko serious? Huyu si mtoto amesema Kiswahili ya jaba. Ajua ajuza ametumia pesa mingi sana. Wewe ni penye wewe huwezi jua.
Huyu. Huyu mwenye kuna gari inakaa wheelbarrow.
So ako sawa, wewe kwa familia yenu hamna gari. Uko nayo?
Mwambie live.
Kwa familia yenu hiyo wheelbarrow iko?
Oya.
Hakuna. So mimi nataka
Haya. Huyu ndio sponsor wa Nur.
huyu ndio sponsor wangu. Na mimi nataka nishukuru Oria kwa kuwa na hiyo mawazo na pia akili yako na yangu the same.
Yes.
Kwa sababu Oria amesema, sikia, sikia.
Akili yenu si the same. Huyu pia amepata 4-1.
Oria amesema 20 miaka ingine ambayo inakuja nitakuwa president wa hii nchi. Na hiyo ndio focus yangu.
Wewe Nur sasa, Nuru Okanga.
Acha huyu jamaa ongea, kuongea Kenya.
Kwani haiwezekani?
Maloba.
Haiwezekani.
Wewe ongea juu ya wasanii.
President.
So mimi nataka nikushukuru Oria kuwa na hiyo mawazo. Mimi nataka niongelee mambo ya wasanii. Enyewe wasanii wetu wa Kenya, wasanii wetu wa Kenya wamefinywa sana. Wasanii wetu wa Kenya wanapiga ngoma smart, lakini hao ndio maskini number 1. Wakati Raila alikuwa anafunga kampeni yake, Diamond alikuja hapa. Ilikuwa Uhuru Park, Kasarani. Diamond alikuja Kasarani kama amechelewa, akapewa 10M, akaenda nayo 10M na amekuja na mtoto yake. Hata hakuna kitu aliperform. Alikuja amechelewa, akaingia tu kwa platform kufanya vituko.
Junet akampea 10 million.
Raila ndiye alimwalika.
Junet ndiye alikuwa analipa watu.
Wewe wacha ng'angu jamaa.
Sawa. Nani? Raila ndiye alialika Diamond.
Lakini nani alimlipa?
Hiyo ya yako ya Junet, mimi sijui nani alimlipa.
Junet.
Lakini tunajua Diamond alipewa 10M.
Kupewa alipewa, lakini alipewa na Junet.
Sasa mimi sijui kama sawa.
Sasa piga Junet.
Nani? Wacha niongee point yangu. Mimi na Junet si msanii.
Junet ni mbunge. Junet si msanii. Sawa? Mimi naongelea mambo ya wasanii. Mambo ya wasanii hapa Kenya, muziki ya Kenya imedorora. Leo hii ukifungua Radio Jambo unasikia tu Zuchu, Diamond, Alikiba na mwingine watu Burna Boy, watu wa Tanzania, wale machokoro wa Tanzania ndio anapiga ngoma hapa Kenya kwa studio zetu. Fungua Citizen TV utaona tu Zuchu ndiye anatamba Citizen. Kuna wasanii wetu hapa Kenya wale wanacheza ngoma mzuri, lakini zimefichwa, hazionekani.
President bwana, president bwana.
Prizinda peke yake ndiye anaonekana hapa Kenya.
Ah, Odongo Swag bwana.
Nani sikia, wewe sio msanii, wewe sio msanii, hata hujui kuimba. Ngojeeni.